But I'm here tonight to tell you votes remain to be counted. There are voices that were waiting to be heard. Across our state, folks are opening up the dreams of voters in absentee ballots, and we believe our chance for a stronger Georgia is just within reach. Because I'll tell you this, in a civilized nation, the machinery of democracy should work for everyone everywhere, not just in certain places and not just on the certain day.
Joe Biden anaingia kwenye historia kuwa makamu wa rais wa awamu iliyopita kushinda kiti cha urais, huku naye Kamala Harris akiweka historia kuwa mwanamke wa kwanza mwenye asili ya Afrika na Asia kushikilia nafasi ya makamu wa rais. Hata hivyo, nyuma ya ushindi wao kuna kundi la wanawake waliochangia Rais Trump na chama chake cha Republican kupoteza ushawishi na kupoteza nafasi ya urais wa wingi katika bunge la Senate. Tutamzungumzia Stacey Abrams, mmoja ya wanawake shupavu waliochangia ushindi wa Joe Biden na chama cha Democratic katika uchaguzi mkuu. Stacey ni mtoto wa familia ya watoto sita, akizaliwa katika jimbo la Wisconsin na kukulia jimbo la Mississippi kabla familia yake kuhamia jiji la Atlanta, Georgia. Alifaulu kwa alama za juu katika darasa lake na kufanikiwa kujiunga na Spell College, chuo cha kihistoria kinachofundisha wanawake. Stacey Abrams alichukua shahada ya uzamili katika chuo kikuu cha Texas na shahada ya kwanza katika moja ya vyuo maarufu duniani cha Yale. Mwaka 2006 alijiingiza rasmi katika harakati za kisiasa kugombea uwakilishi katika bunge la Georgia kupitia wilaya namba 89, akichuana na aliyekuwa akitetea nafasi hiyo George Maddox, ambapo alishinda kwa asilimia 51 ya kura. Akiwa mwakilishi, Stacey Abrams anakumbukwa kwa kuzuia mswada ambao ungechangia ongezeko la kodi kwa wakazi wa jimbo la Georgia kwa kufanya utafiti na kisha kuwakilisha nakala kwa kila mwakilishi, na hivyo kufanya mswada huo kutopita. Mwaka 2018 alijitosa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana akipambana na Brian Kemp. Gavana alikuwa katibu wa jimbo la Georgia kwa muda mrefu. Hii ilimfanya kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kugombea nafasi hiyo, huku akiungwa mkono na watu mbalimbali wenye ushawishi ndani ya chama cha Democratic, akiwemo Rais Barack Obama, Hillary Clinton, Bernie Sanders na wengineo. Hata hivyo, mpinzani wake Brian Kemp, wakati akiwa katibu wa jimbo la Georgia, alifanya kitu kilichotafsiriwa kuwa uminyaji wa wapiga kura kwa kuondoa majina ya watu 1,400,000, watu 700,000 wakiunguliwa mwaka 2017 pekee, wengi wakiwa ni wale wenye asili ya Afrika na Amerika Kusini ambao kiasili hukiunga mkono chama cha Democrat. Katika uchaguzi huu ambao ulikuwa na mchuano mkali, Abrams alishinda kwa kura 50,000, ambapo hii inatajwa kuchangiwa na utenguaji wa wapiga kura wengi. Baada ya kumalizika uchaguzi huo, Abrams alizielekeza hisia na hasira zake za kupoteza uchaguzi kwa kuanzisha taasisi aliyoipa jina la Fair Fight, ikiwa na lengo la kuhakikisha kilichotokea kwenye uchaguzi hakijirudii Georgia na majimbo mengine. Mwaka 2019 alichapisha jarida lenye kurasa 19 alilolipa jina la The Abrams Playbook, kikielezea mbinu ambazo chama cha Democratic kinaweza kuzitumia kufuta dosari zinazochangia kupoteza uchaguzi dhidi ya wapinzani wao Republican. Team Abrams iliona fursa ya kujikita katika kuongeza idadi ya wapiga kura weusi ambao ni asilimia 33 kwa jimbo la Georgia, na pia kuongeza wapiga kura wapya 1,700,000 wakiwamo wale wapiga kura kwa mara ya kwanza. Jitihada zake zilizaa matunda kwa kufanikiwa kuandikisha wapiga kura wapya ndani ya jimbo la Georgia pekee na kupelekea uchaguzi mkuu wa chama cha Democratic kulishinda jimbo hilo ambalo linajulikana kama ngome ya chama cha Republican, na kupelekea Rais Trump kupoteza kura 16 za wajumbe baada ya mchuano mkali uliopelekea kura kurudiwa kuhesabiwa kwa mara ya pili. Hata hivyo, Biden akatangazwa mshindi. Wakati uchaguzi ukimalizika kwa Joe Biden kutangazwa kuwa mshindi wa kiti cha urais katika nafasi ya bunge la Senate, ngome ilikuwa bado mbichi, kwani wagombea waliokuwa wakichuana kupata nafasi mbili katika jimbo la Georgia walishindwa kufikia asilimia 50 ya kura, kura ambazo zingewafanya watangazwa washindi kama inavyotakiwa kisheria kwa jimbo hilo, hivyo kupelekea kutangazwa marudio ya uchaguzi huo Januari 5. Ikumbuke wakati Barack Obama akiingia madarakani mwaka 2008, Democratic waliongoza mabunge yote, lile la wawakilishi na bunge la Senate. Hata hivyo, Republican walifanikiwa kushinda kwa kishindo katika uchaguzi wa 2014 na kupelekea Obama kuwa na wakati mgumu katika kupitisha baadhi ya ajenda kutokana na bunge la Senate chini ya Mitch McConnell kumkwamisha makusudi, wakijua ingewasaidia katika uchaguzi wa 2016. Demokrati wakijua ushindi wa Biden utahitaji pia wengi katika mabunge yote mawili, waliweka mkakati wa kuhakikisha wanamsaidia Senate. Hivyo Stacey Abrams alionekana kama mtu wa muhimu katika kuhamasisha katika majimbo ambayo Obama aliyeshinda 2008, 2014 ikiwamo Georgia. Mpaka matokeo yanatangazwa, chama cha Republican kilikuwa na viti 50 wakati Democratic wakiwa na viti 48. Hivyo ili kujihakikishia kuendelea kuwa na wingi wa Republican walihitaji kushinda nafasi mbili za Georgia, huku Democratic wakihitaji kushinda viti hivyo viwili kulingana na Republican 50 kwa 50, ikitarajiwa makamu wa rais Kamala Harris angefanya wawe na wingi unaohitajika kufikia wingi utakaofanya spika atoke chama cha Democratic na kufanya waweze kupitisha ajenda zao. Baada ya matokeo ya uchaguzi, Stacey Abrams aliwashukuru wapiga kura wa Georgia kwa kumfanya Biden ashinde, ila akawaambia bado tuna kazi ya kufanya kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa marudio, ambapo aliongeza makundi ya watu waliojitolea kufanya kampeni ya kusambaza vipeperushi, kupiga simu na kutuma SMS kwa kila aliyejiandikisha kama njia ya kuhamasisha waweze kupiga kura za awali kwa njia ya posta na pia kujitokeza kwa wingi kwenye vituo Januari 5. Macho ya Wamarekani na dunia nzima yakahamia Georgia kushuhudia namna Abrams na wanaharakati wengine wakihamasisha wapiga kura, huku wagombea Jon Ossoff wa Democratic aliyekuwa akichuana na David Perdue, seneta aliyekuwa akitetea nafasi yake, na Raphael Warnock aliyekuwa akichuana na Kelly Loeffler wa Republic wakiendelea na kampeni zao. Tofauti na miaka mingine ambapo chaguzi na marudio zilizokuwa zikipata watu wachache, uchaguzi wa Georgia pia ulishuhudia mwamko mkubwa wa watu kupiga kura, huku mchuano ukiwa mkali. Jon Ossoff na Raphael Warnock wakatangazwa ushindi na kuimaliza miaka 6 ya wingi wa Republican katika Senate. Makala hii imeletwa kwako kwa ushirikiano wa Shafiki Tanganyikan na Mbaruk Khan wa Clouds Digital.